بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, katika darsa ya risala 10 قواعد في تزكية النفس للشيخ الفاضل عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia القاعدة الخامسة. قال حفظه الله: التزكية تخلية وتحلية. Na maana ya maneno haya takhliya wa tahliya, takhliya ni mtu kujisafisha na kujitakasa kutokamana na madhambi, na tahliya sasa ndiyo kule mtu kujipamba kwa kufanya taa, maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa atayatekeleza baada ya kuwa ameitakasa nafsi yake kutokamana na uchafu wa madhambi. Qala inna haqiqata at-tazkiya takhliyatu an-nafsi awwalan, uhakika wa kujitakasa nafsi mwanzo kabisa ni kuisafisha nafsi, bitathhiriha 'anir radha'ili wal ma'asi wadh-dhunub, kwa kuitahirisha kutokamana na mambo duni na maasi na madhambi. Thumma tahliyatuha ba'da dhalika bifi'li at-ta'ati wal qurbat, kisha baada ya hapo kuipamba nafsi kwa kufanya taa na mambo yanayokukaribisha na Allah azza wa jalla. Kama qala ta'ala: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim, chukua sadaka au zaka katika mali zao uwatahirishe na uwatakase kwa hizo mali unazozichukua za zaka na sadaka kutoka katika mali zao. Wasalli alayhim, na uwaombee, anawaombee rahma. Faqauluhu ta'ala tutahhiruhum, watakase au uwatahirishe, fihi isharatun ila maqami at-takhliyati 'ani as-sayyi'at bitathhirihim min adh-dhunub. Hapa ni kama kuna kiishirio cha maqam ya at-takhliya, yani mtu kujiweka mbali na kuachana na maasi na kujitahirisha kutokamana na madhambi. Wa qawluhu ta'ala watuzakkihim fihi isharatun ila maqami at-tahliyati bil fadaili wal hasanat. Watuzakkihim, na hapa kuna ishara ya maqamu ya at-tahliya, mtu kujipamba na mambo mazuri na mambo mema. Kisha akasema وتقديم التطهير على التزكية من باب تقديم التخلية على التحلية, na kule kutanguliza kujitahirisha juu ya kujitakasa ni katika mlango huu huu wa kutanguliza na kukadimisha at-takhliya ala at-tahliya. Bimaana mwanzo mtu huacha madhambi na maasi, kisha akajipamba na taa, akajipamba na kufanya amali njema. فلا بد لمن أراد تزكية نفسه أن يقلع أولا عن الذنوب والآثام التي تفسد القلب. لا بد, lazima mwanzo kwa yule anayetaka kuitakasa nafsi yake, jambo la kwanza kabisa awache madhambi, ajiepushe na maasi ambayo huharibu moyo wa mwanadamu. Watahjibu anhu nura alhidayati wal iman, madhambi ambayo humfunika mja moyo wake hufunikwa kutokamana na nuru ya hidayah na nuru ya iman. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoeleza Mtume sallam aliposema, innal abda idha akhtaa khati'atan nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, mja anapofanya kosa madhambi huwekwa tone jeusi katika moyo wake. Fa idha huwa naza'a wastaghfara wataba, ikiwa ataachana na ile dhambi akaomba istighfar na kutubia kwa Allah azza wa jalla, suqila qalbuhu, moyo wake usafishwa ukarudi tena msafi. Wa in aada, na ikiwa hata tubia kutokamana na dhambi aliyoifanya, bali akaendelea akarudi akafanya tena dhambi ile, zida fiha, lile tone huongezeka na lengine na lengine na lengine kila anapofanya maasi, hatta ta'luwa qalbahu, mpaka yale matone yafunika moyo wake mzima ukawa mweusi, moyo umejaa giza, waliyadhu billah. Wa huwa arranu alladhi dhakara Allah, Mtume sallam asema, na hii ndiyo ile kutu aliyoitaja Allahu azza wa jalla aliposema kalla bal, hasha, bali rana ala qulubihim, yametia kutu juu ya nyoyo zao, ma kanu yaksibun, hayo waliokuwa wakiyachuma, yani bimaana madhambi yao yametia kutu katika nyoyo zao. Kwa hivyo ile kutu ile yasababishwa na madhambi. Atakikana mtu mwanzo kabisa ajitakase kutokamana na madhambi. Thumma yujahidu nafsahu ala al-istikthari min as-salihat allati tazku biha nafsuhu, kisha sasa baada ya kujisafisha kutokamana na maasi na madhambi, apigane na nafsi yake katika kukithirisha kufanya mema ambayo kwa mema hayo ndiyo nafsi yake hutakasika na kusafishika. Kama qala ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wanaofanya juhudi kwa ajili yetu, kafanya bidii kwa ajili yetu, sisi tutawaongoa kwenye njia zetu. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na kwa hakika Allah yuko pamoja na watu wema. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, fatazkiyatu wa in kana asluha an-nama'u wal barakatu wa ziyadatu al-khair. Hii tazkia, kujitakasa, pamoja na kuwa asli yake ni kule kukua na kubariki na kuzidi ile khairi, fa innama tahsulu biizalati sharri, hakupatikani isipokuwa baada ya kunini, kuondoa shari, yani at-takhliya. Falihadha sara at-tazakki yajma'u hadha wa hadha, ikawa kujitakasa kumekusanya mambo mawili, kujisafisha nafsi kutokamana na madhambi na kujipamba kwa amali njema. وقال ابن سعدي رحمه الله عند قوله تعالى بل الله يزكي من يشاء أي بالإيمان والعمل الصالح.
Bitakhalli anil akhlaqi ar-radhila والتحلي بالصفات الجميلة. بل الله يزكي من يشاء، لكن الله متكاس أمتكاي. الإمام السعد يسمى أي بالإيمان والعمل الصالح، humtakasa amtakaye kwa kumruzuku iman na amali njema. Bitakhalli anil akhlaqi radhila, kwa kujisafisha na kujivua kutokamana na tabia mbovu, tabia duni. Watahalli bisifati aljamila, na kujipamba kwa sifa nzuri, na kujipamba kwa sifa nzuri. Kwa hivyo qaida ya tano katika qawaid za kutakasa nafsi ya mtu, atazkiyatu takhliyatun wa tahliya. Tazkiya, kule kujitakasa nafsi, hupatikana kwa mtu kuvua kutoka katika mwili wake madhambi na maasi na kujipamba kwa kufanya amali njema. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.